Rekoshaya, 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 rekoshaya.
Wewe ni Mungu toshaye. Hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Mungu wa miungu, hakuna aliye kama wewe muujiza.
Mando, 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 mandeke leboko, jele mandelebosa, riko sheketa, leketelebosa, lendebobosaya, rimosandaya.
Wewe ni Mungu uwezaye, wewe ni Mungu toshaye. Jehova, tunakuja mbele zako. Haleluya. Tukihitaji rehema zako, tukihitaji neema yako Bwana. Hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Mfalme wa falme.
Let your glory, O Lord. Neema yako e Bwana, nguvu zako e Bwana, nguvu zako e Bwana.
Wewe ni Mungu uwezaye, wewe ni Mungu toshaye.
Makorobo shenderebo, rikala mandelebo, remememayasa, rekesekete, lebebesea, jebrogosira, reprosanda, makosea, mashekete, rimanderebosa.
Nguvu zako Bwana zikashuke mahali hapa, uwepo wako Bwana ukashuke mahali hapa.
Let the transformation of God, let the transformation of God. Rima ya suta, rima ya suta, rima ya suta. Kuna mtu mmoja anabadilishwa, kuna mtu mmoja anabadilishwa, kuna mtu mmoja anabadilishwa. Neema ya Mungu iko jioni ya leo, neema ya Mungu iko jioni ya leo. Rima ya sanda rekosika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mmoja e Bwana aliyeondolewa na nguvu za giza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rima ya sonda, jelemande, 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 ramashakata, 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 ramashanda.
Omba, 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 omba. Omba. Robosika. Rekabasika. Rabasika. Rokobosika.
E Bwana unatubadilisha, e Bwana unatubadilisha, e Bwana unatubadilisha, e Bwana unatubadilisha.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Simama nasi Bwana. Simama nasi Bwana.
Rema yandeke riamandere yamandere bosa reko sanda.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Unatubadilisha e Bwana kwenye hatua nyingine, unatubadilisha e Bwana kwenye hatua nyingine, unatubadilisha e Bwana kuwa watu wapya, unatubadilisha.
Keep on praying, keep on praying. Keep on praying. Keep on praying, keep on praying. Keep on praying, keep on praying.
Rema yasa lekekesia jelimasunda reprosa brande likayaso mandekebala jelemandosa reproseke balusa manteke barusa.
Keep on praying. Keep on praying. Keep on praying, keep on praying. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Neema ya Mungu, uwepo wa Bwana umetufunika, uwepo wa Bwana umetufunika, uwepo wa Bwana umetufunika, uwepo wa Bwana umetufunika.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Simama na mtumishi wako. Endelea kumpa maombi katika jina la Yesu.
Rema ya yanderebo rimanderebobosa rimanderebobosa manderebosa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi inaachiliwa juu yako, inaachiliwa juu yako.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Roho ya maombi inaachiliwa juu yako, roho ya maombi inaachiliwa juu yako.
Katika jina la Yesu. Simama na mtumishi wako katika jina la Yesu.
Rapa shekete, rapa shekete, rapa shekete, rapa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Wakati tunaandaa hii ibada, Mungu alituambia kwa habari ya badiliko ndani ya mtu. Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2 asema, msiifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya fikra zenu. They be transformed by the renewing of your mind. Mkabadilishwe, kwa sababu anafahamu mkishabadilishwa mtayafahamu mapenzi ya Mungu. You will know the will of God, the acceptable will of God, the good will of God, the perfect will of God. Utajua kusudi ambalo la Mungu lililo kamilifu kwenye maisha yako mpaka ubadilishwe kwenye fikra zako. Usipobadilishwa kwenye fikra zako, hauwezi kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu. Utaishi chini ya kiwango katika dunia hii ambayo Mungu amekupa. Haijalishi umeokoka, haijalishi umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini usipobadilishwa kwenye utu wako wa ndani, utaishi chini ya kiwango. Ukitaka kujua mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu, ukitaka kuyafahamu mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako yaliyo makamilifu, lazima ubadilishwe. There should be a transformation of your mind. Lazima badiliko kwanza. Mungu anapotaka kubadilisha familia yako, anakubadilisha wewe kwanza. Mungu anapotaka kubadilisha kanisa, anakubadilisha wewe kwanza. Mungu anapotaka kubadilisha ndoa yako, anabadilisha wewe kwanza. Anapotaka kubadilisha jamii iliyopo, anakubadilisha wewe kwanza. Mungu habadilishi mazingira, anakubadilisha wewe kwanza, kwa sababu anafahamu akikubadilisha wewe amebadilisha kila kitu. Maana kwa mtu mmoja Dhambi iliingia ulimwenguni kwa mtu mmoja. Kwa hiyo kama mtu mmoja tu alisababisha mateso kwa kila mmoja, Biblia inasema na neema ya wokovu nayo imekuja kwa mtu mmoja, Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa mtu mmoja tu kila kitu kinabadilika. Na ndio maana Ezekiel anasema nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka. Kwa hiyo mtu, tulivyokuwa tunaandaa ibada hii, Mungu alikuwa anazungumza, anatafuta mtu mmoja ambaye atabadilishwa ndani ya nafsi yake. Akiisha kubadilishwa atabadilishwa na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatufanyi mzaha, tunachofanya kitu tunakielewa. We know what we are doing. We are saving generations. Tunaokoa kizazi. Kwa wale ambao walikuwa hawafahamu, there is no wasting of time. We are saving a generations. Tunaokoa kizazi ambacho pengine unaweza kuwa ukakijua. Wewe ni mmoja wapo, Mungu amekupa neema ya kuokoa hichi kizazi. You have to understand your position. If you don't understand your position, hautafanya kile ambavyo Mungu amekusudia. Kwa hiyo tunavyoandaa kufikia mahali hapa, achilia moyo wako. Tamani Mungu akubadilishe katika utu wako wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. There is a power in transformation. May God help you. Neema ya Mungu ikusaidie kujua.